Tunapokuwa tunafunga tunakabiliana na nini? Jambo kuu ni mashtaka. Ulimwengu wa giza wanatushtaki, kuzimu wanatushtaki kwamba huyu hapaswi kuwa tajiri kwa sababu kwao wote ni maskini. Huyu anakuwa tajiri yeye ni nani? Huyu hapaswi kuishi kwa hii furaha alionayo kwa sababu kuna kosa moja mbili tatu alifanya. Ulimwengu wa giza wanashtaki. Hata wachawi hawaendi kuloga mpaka wamekaa kikao. Vikao, wachawi wanakaa kikao ndio wakaloge. Vikao vya wachawi vinafanyaje? Hawakulogi mpaka wamekujadili. Wanakujadili nini? Ili kujua point of weakness ya kwako, ili kujua una udhaifu wapi. Kwa hiyo wanapopata ule udhaifu wanaleta kama mashtaka, ambayo hayo mashtaka yanawapa uhalali wa kukushambulia. Kwa kuzimu wanamshambulia mtu kihalali, alafu yule mtu anainuka eti anakemea, anakemea, anakemea. Pepo linalokemewa huwa linapiga kelele, linaanguka, linatoka kidogo, alafu linarudi. Kwani kwa sababu hujalitoa, ila umeliambush, umelidisturb, umelisumbua. Pepo linalotoka ni lile ambalo limegundulika chanzo chake, kile chanzo kimeondolewa na limefutiwa mkataba. Bwana apewe sifa. Kwa ulimwengu wa giza wanapeleleza maisha ya watu, wanawashambulia kwa kufuata sheria na kanuni za ulimwengu wa roho. Na sheria na kanuni za ulimwengu wa roho lazima waangalie udhaifu wako. Kwenu kuna kensa ya kurithi, waseme ni kawaida, hii ni ya kurithi. Kwa hiyo tunasimama, huyu naye lazima apokee kama ambavyo bibi yake alipokea na mama yake akapokea na shangazi akapokea, huyu naye. Kwa hiyo wanaingia wanatafuta hiyo urithi, wanaitumia kama legal right, kama haki yao ya msingi ya kukuua na wewe na kensa. Sasa huwezi kuja kukemea tu, unaangalia msingi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Sasa ndio maana halisi ya toba katika maombi ya mfungo na maombi ya Kwaresma. Toba maana yake nini? Ni kweli Mungu, mimi nastahili kuumwa hivi ninavyoumwa, lakini ni rehemu, ni rehemu. Ninastahili kupita haya ninayopita kwa sababu mwaka ule nilidhulumu, mwaka ule nilifanyia ndicho sivyo, mwaka ule nilimwaga damu ya mtu, na sasa Mungu, haya ninayopitia ni halali yangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ni rehemu Mungu, nisamehe Mungu. Uombe mpaka ifike mahali uone yale mashtaka hayapo tena, maana Mungu ni wa rehema. Ukishasamehewa, kuna utangazia ulimwengu wa giza, Bwana amenisamehe dhambi zangu, huna mamlaka ya kunitesa. Ule uhalali wako Bwana ameuondoa, kile kibali chako Bwana amekiondoa. Shetani niache, una mamlaka na mimi. Lazima uanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe.